Asante sana, nashukuru sana.
Umeuonaje mchezo wa leo mara baada ya performance ya vijana wako?
Mchezo tumepoteza, tutegemea kufanya vizuri, lakini bahati mbaya, nasema bahati mbaya, bahati haikuwa kwetu, tumepoteza. Lakini kikubwa ambacho mimi sio muumini sana wa kuzungumza na wapiga filimbi, najizuia sana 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 sana. Sasa toka nacheza mpira zaidi ya miaka 20 sijawahi kupewa hata kadi ya njano, kwa sababu sipendi kuzungumza na referee. Sasa mimi huwa naheshimu sana maamuzi ya referee, hata kama upigaji wake wa filimbi, kama anapiga filimbi kama anachezesha ngoma, na madhali yeye ndo anaipiga filimbi, basi naheshimu. Sasa leo utaona ni kitu ambacho mchezo wa mpira, mchezo wa wazi. Kuna vitu vingine unapocheza na timu ambayo ina wachezaji wenye ubora, ukaenda kufanya vitu ambavyo vinajaribu kuwatoa mchezoni wachezaji ambao wa kawaida, kwa sisi walimu tunapata tabu sana. Sasa mtaona wenyewe na nyinyi ndio mashahidi, yule mpiga filimbi yule si mpiga filimbi wa Hamelin kapiga filimbi anavyotaka, lakini nimeheshimu maamuzi yake, kwa sababu siku zote lazima uheshimu maamuzi ya mwamuzi hata kama upendezi nayo. Lakini yote kwa yote nakubaliana na matokeo haya, tumepoteza. Mwenye akili zake ameona, mwenye macho yake ameona, mwenye ufahamu wake ameona. Mwisho wa yote sisi tunarudi kujipanga, kwa sababu unajua ligi bado zinaendelea, tuna mechi nyingine pia tarehe 23. Kwa hiyo katika mechi hii pamoja na kupoteza, najua kuna mazuri kiasi ambayo yameonekana na kuna mapungufu ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo tunarudi kwenye viwanja vya mazoezi kufanya yale mazuri kuyafanya yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu kama si kuyaondoa yote basi kuyapunguza kwa asilimia kubwa, ili kuhakikisha kwamba mchezo unaokuja tunafanya vizuri. Kikubwa sasa hivi naenda kuongea na wachezaji wangu. Najua psychological watakuwa wako wameathirika kidogo kutokana na mchezo ulivyokuwa, lakini hii imeshakwisha. Kwa hiyo kinachokishwa tunajipanga na mchezo ujao.
Wakati ule tukio lilivyotokea, ni nini ambacho ulizungumza na wachezaji wako?
Niliwaambia tu kwamba maamuzi ya mwisho ni ya mpiga filimbi, hata kama anajua au hajui. Madhali filimbi imeshapigwa, tuheshimu maamuzi ya mpiga filimbi. Kwa sababu mpiga filimbi amesema yeye ndivyo alivyosema na filimbi imeshapigwa. Na hakuna rufaa ya filimbi. Kwa hiyo nikawaambia nyinyi tulieni, tuchezeni. Afanye anavyotaka wewe. Tuchezeni anavyotaka filimbi yake. Vyovyote anavyoipiga. Akiamuru hapa ndipo kwenda hivi, maana vinginevyo huwezi kupingana naye. Mwisho wa yote utatoka kwenye mpira. Ndicho kikubwa ambacho kwenda kuwaambia. Tayari ameshaamua hivi, haiwezi kubadilika. Kwa hiyo cha msingi tuendelee na kucheza.
Kiasi gani kocha, kadi nyekundu imevuruga mipango yako siku hii ya leo?
Imevuruga kiasi kikubwa sana, lakini yote kwa yote nasema alhamdulillah. Nashukuru kwa kila jambo. Lazima ushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo hii imeshatokea, ilinivurugia mipango, lazima ni kweli. Lazima nikiri hicho kitu. Ni kweli katika mipango yangu nipanga, kulikuwa nacheza na timu ambayo ni bora, ina wachezaji bora. Huo ndio kweli. Kwa hiyo lazima uwe na game plan yako. Sasa amekwenda kutibua game plan yangu yote. Sasa kucheza na timu ambayo kama ile alafu unakuja kutibuliwa plan yako, kurudi tena kukaa sawa inakuwa tabu kama ulivyoona. Na bahati nzuri mpiga filimbi yule akawa anaendelea kufanya anavyotaka. Ndio maana kama uliona muda wote nilikuwa najaribu kuambia wachezaji wangu watulie, watulie, kwa sababu tayari ameshawatoeni michezoni na nyinyi mtaendelea kutoka mchezoni. Heshimuni filimbi yake, whatever nzuri au mbaya, lakini madhali yeye ndio mwenye dhamana ya kupiga filimbi, basi heshimuni, maana vinginevyo mtaendelea kufanya makosa. Ndio ilikuwa wito wangu, ndio ilikuwa mpaka sauti imenikauka kwa ajili ya kuwaambia wao hivyo. Heshimuni maamuzi hata kama ni mazuri au mabaya, kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana. Na yeye kwa sababu mpira mchezo wa wazi, watu wanaona. Kwa hiyo sisi turudini tuchezeni mpira. Ndio ilikuwa sasa kucheza na wachezaji ambao wengine wana umri mdogo, kuwatuliza saa nyingine kazi, maana unaona ng'ombe leo mwana nyuki. Basi ndio saa nyingine wachezaji wangu nafikiri ng'ombe muumwa na nyuki. Wako hivi, lakini mwisho ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imekwisha. Wenye macho yao, wenye akili zao wameona. Tunaenda kujipanga kwa sababu ligi bado inaendelea, tuna mechi tarehe 23. Kwa hiyo kubwa ni kwamba hii tukitoka hapa, yale mazuri tukayafanyia kazi yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu basi tukafanyie kazi ili kuhakikisha kwamba tunakuja tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Mbarikiwe sana, salamu alaykum. Haya.